Mwa Mungu nchi yetu Tanzania iongozwayo na Rais Samia na viongozi wamsaidiao. Mamlaka zote zimewekwa na Mungu wetu wa mbinguni, nasi twatii mamlaka, maana zinatoka kwa Mungu. Tunaiombea serikali awamu ya sita kwa kazi zote zinazofanyika. Bariki Bwana viongozi wetu wanapofikiria juu yetu, wapatie maono na hekima ya juu sana. Amina. Twasimama, twasimama kwa furaha tukipongeza serikali iongozwayo na Rais Samia. Kazi bado inaendelea, tumeona mipango mipya hata ile ya kimkakati. Maendeleo yanatuhitaji, tuungane na viongozi wetu. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, ndipo taifa litabarikiwa. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, ndipo taifa litabarikiwa. Uhuru wa kuabudu twapatiwa na serikali, na situwe ni mabalozi wema, tukafanye kazi kwa bidii, tutaharakisha maendeleo. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, ndipo taifa litabarikiwa. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, ndipo taifa litabarikiwa, ndipo taifa litabarikiwa. Jubilee, Jubilee ya miaka 50 jiji la Dodoma ni miaka 50 ya utume na huduma kwa jamii. Injili ilifika hapa 1962 kwa njia ya vitabu, kutembelea nyumba kwa nyumba, mikutano ya hadhara, ndipo injili ikaingia Dodoma. Wainjilisti, wachungaji, wahubiri wakafanya kazi kubwa, wakalihubiri neno la Bwana, matokeo yakaonekana. Kutoka familia chache zikapanda, zikatengeneza kundi, likapanda, likawa ni kanisa, likazaa, yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka.
mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Huduma za jamii sasa zinatolewa na kanisa, elimu inatolewa chekechea hadi vyuo vikuu, zahanati hadi hospitali, wananchi wanapata huduma, yatima, wajane pia na wafungwa wanafikiwa.
Twashukuru na serikali yetu
Twashukuru
kwa miaka 50 haikutuacha.
ametenda, kutoka familia chache zikapanda zikatengeneza kundi, likapanda likawa ni kanisa, likazaa yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Kutoka familia chache zikapanda zikatengeneza kundi, likapanda likawa ni kanisa, likazaa yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Tuseme nini? Tuseme nini? Ametenda.
Asante sana waimbaji wa kwaya ya Nyarugusu. Mheshimiwa Rais, hivyo ndio vionjo tu. Muda tu huko mbele yako kwaya nyingi zimesimama. Hebu pungeni mikono wanakwaya wote ambao mngempa vionjo Mheshimiwa Rais. Unaona mikono hiyo? Hao wote ni waimbaji wa kwaya mbalimbali. Asanteni sana waimbaji wa kwaya ya Nyarugusu. Mungu awabariki.